Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha Afrika cha Nyota za Kesho, Africa TV2. Ni wako Abdulmajid Athman, niko na wenzangu inshallah kwa hadithia kuhusu wudhu. Kama tulivyojua wiki iliyopita tuongelea tahara, ghusl. Inshallah kwa mtindo huu tutaendelea silsila hii mpaka vipi tutakavyoswali na mengineo ambayo yanashikana na alwudhu wa tahara. Inshallah niwape nafasi vijana wenzangu wapate kueleza zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mumin Khalfani Juma. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Nyota ya Kesho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Said.
Naam, Ayhan Said. Kama tunavyojua wiki hii tutaongelea kuhusu alwudhu na namna ya wudhu, mama na alwudhu, na inshallah upate kupata tafsiri ya wudhu. Je, uko tayari kutueleza kuhusu wudhu? Bismillah.
Lugha yake sijaandika mwanzo, lakini inasema ay alhasana wanadhafatu wadhiya summiya bilwudhu liannahu nuru min adh-dhalami wadhunub.
Mashaallah. Maana yake
Yani manake ukuwe nadhif, dhiya sijui.
ya mwangaza
Imesemwa wudhu kwa sababu inakupa nur na inakutoa kutoka dhalam,
kwenye giza.
na madhambi inatoka.
Mashaallah, hiyo ndio maana wudhu. Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifu kuwa mtu siku ya Kiyama akitawadha, mtu anayetawadha mwanzo katika aya Mwenyezi Mungu asema simau fi wujuhihim min athari sujud. Hiyo ni katika athari ya sujud, na sujud haiji bila kwa tahara udhu. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ukitawadha sawa, mpaka ile tone la mwisho likikauka, wewe umefutiwa dhambi. Sio unajua hiyo ile ikimwaika, halafu huambiwa mikono, uso, kila mahali ambapo kwa watawadha itakuwa na nuru siku ya Kiyama. Hiyo ndio itakayojulisha, itakayotofautisha waliokuwa wakiswali na ambao waswali. Kwa hivyo kama inavyosema hiyo tafsir, ndio hiyo maana yake, yani kuwa watu watang'ara, na hiyo ni athari ya wenye kutoa udhu. Naambia wengine watawadha mpaka hapa waongeza, kwa sababu nini? Kila mtu akimbilia kufanya kupendeza siku ya Kiyama, kwa sababu utakuwa wang'ara. Sasa bismillah. Sheikh Ayhan,
Shurutul wudhu:
shurut alwudhu. Bismillah.
Alislam
Alislam,
Alislam
an yakuna almutawaddi
musliman
balighun wa aqil. An-niyya.
mwanzo hiyo alislam. Alislam maana yake nini?
Ya mwanzo lazima ukuwe Muislamu.
Naam.
Ya pili, yule alikuwa anatia udhu akuwe yani baligh, sijui maanake, lakini akili, akuwe na akili.
Almuslim, alislam lazima kwa kila jambo lolote, kwa sababu ambaye si Muislamu hata akifunga anafunga njaa, akitia tawadha haina athari ya zile ambazo tunapata sisi. Kama sisi tuna itikadi annaha kwa tunapata thawabu ndani yake. Sasa wao wakifanya hizo, yeye itafanya udhu, lakini hiyo masum ya udhu haitokuitwa hivyo kwa sababu hatopata zile fadhila za hata kupata ile jina la udhu. Kwa hivyo itakuwa kama yucheza na maji. Sawa? Kwanza. Alafu umesema albaligh. Baligh ni kijana ambaye amebalighi, amefikisha umri kama 10, wengine wasema 15 kwa wanaume, wengine wasema kwa wasichana 9. Hiyo ndio baligh, yani mtu mkubwa kidogo, sawa? Alafu akili kama ulivyosema, mwenye akili.
Una mubtilatu hudhu, yani ile qada alhaja, ile waraka yapo safa mwisho.
Mubtilatul wudu. Alafu kwa nini akil? Kwa sababu nini akil? Kwa nini baligh?
Kwa sababu hairuhusiwi vile vile mtu yani mfano kama hajajua time ya kuswali, yani amelala nasiani hivi, hapa hana dhambi, lakini kama anajua na amelala bado ana dhambi.
Aya. Nakuuliza kwa nini mtu mpaka awe baligh na awe akil ndio wudhu wake wewe watumika? Mtu akiwa baligh atakuwa yajua anania au hii kwa sababu nafanya sababu Mwenyezi Mungu ina vitu vyake. Al-akil anajua anafanya sababu gani, sawa? Sasa wewe uenda utawadha tu, huna nia. Lazima nia. Ukiwa wajua kitu wafanya sababu gani, tayari itakuwa nia kwako wewe. Kwa sababu mimi najua nikitawadha naenda kuswali, tayari nia. Lakini mtu akili zake haziko sawa, atakuwa yacheza yeye hajui kama yeye tawadha sababu nini, atakuwa yatawadha tu, atakuwa kama kuchezea maji. Sasa lazima awe na akili.
Na vile vile kwa mtu hana akili hawezi kutia udhu, sababu anaweza katia nini.
Akachanganya, akaanza na miguu, akaenda kwenye kichwa.
Na kuna thalatha tufsidu alwudhu: khuruju rih, Qadau lhaja, an-naum al-amiq wal-ighma.
Qada al-haj. Kwa hivyo hizo,
Ndio hivyo.
je, mtu akila yavunja udhu? Haivunji? Haivunji sio? Kuna tofauti ya kuvunja udhu na kuvunja swala. Kula unavunja swala lakini haivunji udhu. Yaani sasa wewe ukiwa kwenye swala alafu wewe wala, wewe utavunja swala.
Hiyo hairuhusiwi abadan.
Lakini haivunji, yavunja swala lakini haivunji udhu.
Wala huruhusiwi kufikiria chochote, yaani ufikiria hapo unaongea tu na Allah.
Fa uwe na Allah subhanahu
Na kama alivyosema
Na ukitawadha alafu baadaye ukila ndio ukiswali pia umevunja swala.
wudhu,
Udhu haivunjiki na hiyo vizuri, swali zuri. Haivunjiki kwa sababu nini? Swala yavunjika ukiwa wala. Bahati mbaya watu wengi wanasahau, saa nyingine anakula ana udhu alafu yenda hiyo swali. Kuna zile chembe chembe zitabakia kwenye mwili. Bahati mbaya saa nyingine itatoka, utaona fanya. Ukifanya hivyo tayari wavunja swala kwa sababu utakuwa wala, sio? Lakini point
alafu watu waliokuwa wako hapa na hapa unakera.
kera haifai. Sasa yavunja swala wakati unakula kwenye swala. Sawa? Lakini kama umekula nje ya swala haivunji swala, maana uko kwenye swala, lakini nakula pia haivunji udhu. Zinazovunja udhu kama ulivyosema ni hizo tatu peke yake: kutoka na upepo, kufanya haja, na ya tatu ni kupata usingizi. Kuna tofauti katika usingizi. Mimi nikilala nikiwa hivi, nikilala katika hii position naweza nikaswali kwa sababu nimejikaba, si rahisi kutoka na upepo. Lakini ukilala ovyo ovyo na si kuna sharti mwanzo ulale vizuri, wewe uko vizuri, umeshikana na ardhi vizuri. Ingine huo usingizi ule mtu akikuzungumzisha unaweza ukasikia. Kuna ule mtu amelala ukimwamsha hainuki mpaka umwagie maji. Alafu kuna yule amelala hata ukimwambia oye vipi bro, hawezi kujibu. Sasa kuna tofauti.
Hata wengine watu nini msikitini wako hivyo hivyo. Alafu kaifiyatul wudhu ataanza hii,
Aha, bismillah. Kaifiyatul wudhu.
Unaanza kwanza nia,
Vipi nia?
yaani unatia nia kwenye kalbi yako,
unatia nia,
Watia vipi?
kama nataka kuanza kutia udhu sasa
yani kama
Watia vipi?
hivi, alafu nataka kuanza kuswali.
Watia vipi? Nia tu wewe kuwa waenda kwenye maji tayari, hiyo ni nia ya kuwa wewe uenda kutawadha. Kwa mfano mimi nimeinuka kwenye usingizi, naenda tu kutia nia, yaani naenda kutoa udhu, na nikitia udhu tayari ni nia tosha kwa mimi naenda kutia udhu. Ania mahalluha fil qalb. Kuna watu wengine wanafanya ania wasema bismillahir rahmanir rahim, nawaitu utawadda. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema ania mahalluha fil qalb. Yaani ni kitu cha si uende pale uanze nawaitu, kama kwenye swala sasa hivi unamsikia mtu nawaitu swala fardhu salati al-asr. Pia yasemekana haifai. Nia mali yake ni kalbu. Wewe ukiwa uenda msikitini tayari ushatia nia ya hiyo swala yatosha. Sawa, na pia udhu ni hivyo hivyo. Ha, nia kwenye kalbu.
na unaanza bismillah,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aha.
unaosha mikono mara tatu
Mikono gani? Hapa mpaka hapo. Nini?
mpaka hapa,
Hii basi inaitwa kitengele, sio? Ama inaitwa nini?
Ila almarafiq.
Aha. Kitenge, inaitwa kitenga, sio? Aha, bismillah.
Endelea.
unaanza mara tatu.
Aha.
Ukishamaliza unasukutua maji mara tatu, alafu unaingia puani,
Inaitwaje kupandisha maji kwenye pua?
pua istinshaq
Mashaallah. Aha. Mara ngapi?
mara tatu, alafu unakuja usoni
Aha.
unaosha pia mara tatu.
Uso, ngoja tafadhali. Sawa.
Na kuna
Mkono umesema hapa mpaka hapa, sio? Mdomo unasukutua, pua unapandisha, uso unaosha wapi mpaka wapi? Maana kuna watu wengine waosha hapa
kwa hapa
peke yake.
kuna watu wanaosha tu hapa, lakini hapo mpaka huku,
Lakini hivi ndio sunna, hivi ndio Mtume amesema.
mpaka huku.
Amesema kutoka sikio mpaka sikio. Sawa. Kwenye nywele, mwanzo wa nywele mpaka hapo. Sawa, sawa.
Watu wengine wanafanya tu kwanza,
Haifai.
alafu wanaenda tena mpaka huku, lakini pia lazima
Kuanzia hapa mwisho wa nywele, mwanzo wa nywele, sikio mpaka sikio.
Nabakamisha ndio.
Aha.
uwe hapo.
Tano alafu tano. Endelea. Nabakamisha.
Na unanawa mikono
Wapi mpaka wapi?
kuanzia huku mpaka
Sasa tofauti hii na ile ya kwanza ni gani? Kutawadha hii sahihi. Maana yake ushasema mkono pale mwanzo ama hajasema?
Mwanzo umesema mkono. Sasa tofauti gani?
Tumesema mkono kuanzia hapa mpaka hapa.
Tofauti, lakini ni mpaka hapa ile ya kwanza.
Oho, sahi.
Sasa hivi kwa mpaka huku.
Oh, mashallah.
Na kuna watu wengine wanafanya mpaka huku.
Vizuri mpaka wapi? Mtume asema mpaka kwenye kisukusuku hapo.
Hapa.
Sasa si mwanzo wa kisukusuku, mwisho wa kisukusuku ndio sunna.
Elbow.
Na uweza ukapitisha wakati mmoja katika
Watu wengine wanafanya tu mpaka hapa, wanaacha hii.
wanasahau. Na hadithi ya Mtume asema nini ile? Umesikia? Asema Mtume amesema, na ukizidisha ubora wake wa udhu inapendeza. Mmoja katika wanazuoni alipatikaniwa akitawadha anaongeza mpaka huko. Mmoja katika wafuasi wake akamwambia, Mtume alituambia tu mpaka hapa, mbona unaongeza? Yeye akaeleza akamwambia hadithi ya Mtume pia imekuja kusema ukiongeza ni inapendeza zaidi. Lakini nakwambia usiambie watu kuhusu hii, kwa sababu Mtume sunna yake alivyosema ni mpaka hapa. Na ingine akasema ukiongeza ni zaidi, ni vizuri. Lakini mimi hii kuongeza nimechukulia kinafsi yangu nimeongeza. Lakini umeelewa vipi? Yaani Mtume amesema mpaka hapa, yeye akaongeza kwa sababu kuna hadithi nyingine ya Mtume yasema ukiongeza ni vizuri zaidi. Sawa? Sasa yeye ndo ikaongeza, lakini sunna yani ile thabiti katika udhu imesema mpaka hapa. Sawa? Aha, twende.
Alafu yani iliyobakia.
Mkono wa mwisho, endeleza mkono wa mwisho.
Na mkono wa mwisho pia hivyo hivyo. Haya.
Alafu baada ya hapo nachukua maji simejaa, tunayawacha, alafu tunakuja kupangusa kichwa, alafu tunakuja tena hivi, alafu tunasafisha na masikio. Tunachukua maji
Mara moja ama mara hiyo hiyo mara moja ama?
kichwa, ni mara moja tu.
Unafanya hivi unarudi tena una.
Yaani ndio ukishachukua ile maji unafanya mara moja na masikio tayari.
Ah, unachukua unafanya hivi unarudisha tena
Aha.
Ndo unafanya hivi alafu unafanya hivi, ndo mara moja.
bado unafanya.
Aha.
Lakini sio tu hivi na hivi basi.
Ya mu'min ndo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini yeye anafanya tu hivi na hivi.
Anafanya hivi, anachukua maji, anaachilia maji, yani unaosha tu mkono, unapangusa kichwa mpaka mwisho, unaregesha mpaka mbele, alafu hizi vidole unatia ndani, hiki kingine unakipeleka nje.
Yote mpaka mwisho. Unakuja ndo hiyo.
Na ukitaka
Hiyo ndio sunna ya Mtume.
So ukimaliza kichwa unachukua maji alafu ndo unaanza kusafisha masikio.
Unaosha tena maji. Hiyo sunna ya kwenye kichwa ni maji hayo, mkono huo mmoja ambao ushachukua maji, basi unapangusa mara hiyo hiyo moja. Sawa, alafu na sunna ya hapo ni ufanye mara moja. Ushafanya hivyo basi ufanye mara tatu.
Ufanye tena.
Sawa, katika sunna ya kutawadha kwenye kichwa ni hivyo. Hizi zingine zote mara tatu, isipokuwa kichwa inafanywa hivyo mara moja.
Alafu baada ya hapo tunanawa mguu yetu mpaka ni nini tena?
Macho za mguu. Macho za mguu.
Alkaabain
Kuni kaabain. Unakosha thalatha marat.
Unaosha ama unapangusa?
unaosha,
Unaosha.
Na kichwa unaosha ama unapangusa?
Unaosha, unapangusa.
unapangusa,
Na uso.
Unaosha.
unaosha.
Sasa mahali gani? Mahali pamoja peke yake ndio tunapangusa. Sawa, ni kichwa. Watu wengine wanakosea wasema pia miguu inapanguswa. La hasha wakalla. Miguu inaoshwa kama tunavyojua sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam unaosha. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ole wake, ole wake atapata moto yule ambaye atawacha. Ona utawadhi, bahati mbaya uache mahali hivi. Kwa mfano sana watu wakosea hapa kwenye mguu hapa.
Sana kuni mguu naona sana watu.
Kwenye mguu. Ehe. Ni vizuri mwambie, kwa sababu mtu kama huyo ameambiwa atachomwa. Kwa hivyo ni vizuri mwambie yule muepushe mwenzako na moto, na ukimwepusha mwenzako na moto na wewe Mwenyezi Mungu atakustiri kama ulivyomstiri mwenzako. Ukimwona mwenzako ametawadha, hakikisha kwa mfano umemwona ameacha doa mali, usiogope kumwambia. Mwambie, bro, hapa umeacha, pangusa.
Hata akiondoka unamwambia swala yako ni batili, lazima ndo tena kutia. Akiacha au nini?
Haufai kumwambia hivyo kwa sababu nini?
No. Yaani unamwambia tu umeacha hapo sehemu. Ndio mwenyewe atajua kama aenda kutia udhu.
Ukishamwambia kwa sababu mtu utamwambia mtu vizuri. Lakini pale akiwa yatawadha, akitoka kwenye tawadha huwezi kumwambia kwa sababu saa nyingine inaweza kuwa labda maji yashakauka. Ushaelewa? Vizuri ukishamwona pale yatawadha, akikosea mwambie, bro, hapo umeacha. Atapangusa, utapata taabu wewe.
Na watu wa shuleni kwetu wala wako hivyo, ukimwambia anakuambia wewe una nini na mimi.
Basi wewe mwambie vizuri, ukitaka kumweza mwambie vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu atakayefanyika hivi atafanyika hivi. Oh, atajua maneno ya Mtume si maneno yako aihan. So ushamwambia alafu basi utamwacha alihi. Wewe nini yako ni albulugh. Wajibu wako ni bulugh, ni kufikisha tu ujumbe.
Watu wengine pia wanafanya hivyo hivyo, ukimwambia anakuambia wewe una nini na mimi, anakuambia tamale kumali, alafu ukimwambia tena mara nyingine anakupiga.
Sasa na wewe ukishamwambia mara moja tosha, mwambie qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Usimwambie tu wewe haifai. Watu wengine mpaka waambie hivyo, kwa sababu ukishamwambia hivyo ataona haya, ai, maneno ya Mtume si maneno yako mwenyewe. Ushaelewa?
Na vile vile
Alafu ngoja, sunnatul wudhu ni gani? Sunnatul wudhu. Kwa gani ndo sunna, gani ndo faradhi? Alafu tuanza sunnatul wudhu gani?
Faradhi.
Sunna.
Atakuja kuzisoma Imani anazijua.
Oh, sawa.
Ayman atakuja kusoma. Mimi nazijua lakini faradhi zote ziko 12. Lakini yani saa nyingine naweza nikaparagana lakini nazijua zote lakini naweza nikakosa.
Aha.
Haya hasa hapa min anwaa
Na khamsa min anwaa almiyah
yani tano
nastakhdimaha lilwudhu. Kuna ya kwanza maul bahr na maul anhar,
Maul bahr maji gani?
maji ya bahari,
maji ya bahari.
Oh, aha.
na maul anhar.
Maul anhar.
Lakini maul anhar yanakhtalifu na maul bahr.
Vipi?
Bihar.
Anhar gani? Anhar maul anhar gani?
Yani anhari yapi ni maji yake yana rangi nyingine na bahari yana rangi.
Wapi hiyo? Mbona mimi sijawahi kuona?
Mimi sijaelewa vile
Mimi
Anhar ni gani?
vile.
Anhar ni mto ama ni lake? Basi maji ya anhar ni hii, maji ya bahari ni bahari ile iko chumvi, na nahar saa ingine pia inaweza kuwa na chumvi, lakini si kama bahari maji mengi na hii maji kidogo. Sawa? Aha.
Na maul abar
Aha.
nakosea,
Ibru sema.
Hapo utasoma tena sana.
maul abar,
Abar, aha.
na kuna maul amtar
Maul amtar.
na maul sonbur,
Mau sumbur. Mau sumbur ni?
maji ya kwenye bomba.
Ah, mashallah. Sasa hiyo ndo aina tano za maji ambazo wanafaa kutia nao udhu. Maana yake hizo maji ni nadhifu na ni tahur. Sawa? Aha.
Sasa hivi tunaingia swala.
Swali
Swala.
Swala tunaacha kina
Na sisi vingine tuseme shuruti za mwanzo, shuruti sala kwanza ziko 9.
9. Bismillah.
Ya mwanzo
9. Najua ya mwanzo ni alislam
Alislam kwa zote vitu vyovyote ambavyo vashikana na dini lazima iweko, kwa sababu mtu kama si Muislamu ataswali haisabiki, atafunga haisabiki, chochote katika dini haisabiki, ila mpaka awe Muislamu ndo aweza fanya vote na dini.
na alaql.
Al-aql, tushasema al-aql, mwenye akili.
vile vile vile. Na ya tatu atamayuz.
Tamayuz. Tamayuz maana yake nini? Tamayuz maana yake nini?
Tamayuz
Nilikuwa zamani najua, lakini
sijui
Mutamayiz mtu ambaye yuweza kujua ipi nzuri ipi mbaya, kama hivyo, kama baligh hivi, akil. Mtu ambaye yajua kuweka hii ni hivi, hii ni faradhi, hii ni haram, hii ni halal. Mutamayiz anaweza kujua, yani mtu ambaye yani si mtoto mdogo yani.
fariki yao ni maana
Aha.
na rafa alhadith.
Naam.
Rafa alhadith
Aha.
hiyo acha endeleza hapo basi. Sitra laura hii ache basi, endeleza huko
isa nini sijui nani.
nakwambia hizi sitra laura dukhul alwaqt
Haya, na nyingine ni sita la aura.
Sitrul aura maana yake nini? Swala sitra ya mwanamke ya mwanamume ni wapi paka wapi? Ayu, sitra yake. Aura ya mwanamume wapi paka wapi? Baina kitovu paka wapi?
pakati. Mimi sipajui anko, mimi sipajui.
Sitra ya mwanamume baina mashallah.
Mimi nishaijua mpaka hapa.
Paka kwenye magoti. Kwa Kiarabu inasema baina nini na nini?
Albatn
Si baina ya kitovu na kitovu, si maana yake mbele tu. Yaani hii line ya kitovu mbele huku kote mpaka kwenye magoti. Hiyo ndio sitra ya mwanamume. Ile upande wa mwanamke ni mwili wote, mwili wote ni aura isipokuwa uso na viganja vya mkono peke yake.
yote.
Hizo mbili peke yake ndio. Sasa kwa hivyo kwenye swala ya Muislamu tu kwenye swala mwanzo peke yake. Swala lazima ujistiri hizo, na mahali popote afa umejistiri hivyo, umefunika kitovu mpaka kwenye magoti. Alafu upande wa mwanamke ni hivyo, ili upate kuswali, ili upate kuendelea katika ufanye mambo yako hivyo sawa.
Ukivaa mpaka hapa alafu
Isipokuwa ukiwa kwenye na familia yako,
ukivaa mpaka hapa alafu ukiswali haikubaliwi, lakini mpaka hapa inakubaliwa.
swala yako haikubaliki.
Na mwanamke afunike miguu yote.
Kila kitu Na hufai mtu akakuona aura yako, yani juu ya magoti hivi haifai, ila ukiwa nyumbani na family, tena family ni mamako, babako, yani wale aila ambao hiyo ni story nyingine. Hiyo itakuwa darasa kamili mbele ya mamako, mbele ya babako, hiyo kidogo haina neno. Sawa.
Na vile vile amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sasa wale. Aha, ayhan. Endelea na hiyo, huwa utafuta hiyo hadithi yake.
ya salatu ala waqtiha.
Aha, salatu ala dukhulul waqt, wakati ukiingia.
Dukhulul waqt.
Mtu hawezi kuswali alasiri asubuhi.
Vipi haiwezekani? Yani dukhul waqti, yani time yake tu haraka haraka, yani ile adhana tu Allahu
Ikiingia wakati wake.
Au ukichelewa ukiwa umelala,
akbar.
Aha.
inawezekana kama salatul asr ukaswali saa 11.
Ukaswali isha haina neno, lakini dukhulul waqt ni muhimu sana. Huwezi swali swala kabla ya wakati wake ama baada ya wakati wake. Sawa? Isipokuwa nisyan au naum, ukuwa umesahau, na swali nadhani uendelea na kazi yako, baadaye kumbuka, wallahi ilikuwa na swali ilikuwa ni dhuhuri si asri, hiyo ishafika magharibi ama ishafika saa 2, ni uswali saa hiyo. Ama umelala kailula, Mwenyezi Mungu akujalia ukalala ukasahau kabisa, madhini ukusikia, ukainuka saa 12, asri lazima uiswali. Hiyo peke yake ndio hizo vitu mbili ndio unasamehewa kukosa swala nazo. Sawa.
Na vile vile hiyo dukhul waqti
Lakini sasa unajua kama unaambiwa nenda kaswali, unajua unaenda chumbani unafunga mlango unakaa, alafu baadaye anakuambia umeshaswali, nimesahau, kumbe ulikuwa unajua.
Umchezee Mwenyezi Mungu yaarifu al-ghaib, yajua ya dhahir wal batin.
Na kuna watu wengine hata ukimpiga anaondoka, alafu anaenda kipolepole huku anasema angalia kichwa chako vile hata huna akili.
au anajifanyia kusali hapa hapa. Na nyingine ni istiqbal alqibla, sehemu unakuwa inaswali wewe iko haina najisi yani, right?
Hiyo nini
Na huo unaangalia ile sehemu ambayo
Istiqbal alqibla
istiqbal
na uface sehemu ya Kaaba
qibla. Sasa kawa Kaaba iko huku, wewe ukiswali huku hakuna swala hapo, kwa sababu katika shuruti zake ni istiqbal qibla, lazima uface qibla.
haiendi. Hata ukipanda ndege au ukipanda basi usalie hiyo jiha lako basi inaenda au ndege hiyo hiyo.
Lazima
Na vile vile ania
ania
unatia moyoni kama unataka kuswali sehemu.
fil qalbi. Aha, hiyo.
Na vile vile mubtilatu sala na ziko 8, lakini mimi nimeandika 6 na Muhammad anazo nyingine.
Aha.
Ya mwanzo ni kucheka, ya pili ni
Kuna tofauti ya kucheka na kusmile.
na al-akli
Kucheka ni gani?
yani kucheka kwa sauti kubwa
Aha, na smile.
na hata kama
Na ya pili ni kunywa.
Subiri, nakuuliza baina tofauti ya kucheka na kusmile. Tofauti ni gani?
Sijui.
ya kucheka unacheka kwa sauti, lakini hapo unafanya tu
Kucheka. Aha. Sasa kwenye swala saa nyingine mtu kwa mfano bahati mbaya kucheka ndio inavunja swala, mtu afajue hiyo. Sawa? Kusmile haina neno, lakini haipendezi yani wewe swali lakini kucheka ndio inavunja swala. Sawa? Afu ujue yani sio ukaja ukachanganyika.
Na inkishafu al-aura.
na al-akli kula.
Akali ama kula. Kula, kunywa zote hizo zinavunja swala, lakini hazivunji wudhu, mkumbuke.
Na inkishafu al-aura.
Inkishafu la aura maana yake nini?
Sijui mwalimu.
Kuonekana tupu yako. Tupu ya mwanamume tumesema sasa hivi baina ya kitovu, warukba wala mpaka magoti.
Mpaka huku magoti.
Sasa bahati mbaya kama umevaa ile kikoi ikianguka, basi hiyo aura yako imeonekana, swala yako imevunjika. Inshallah mpaka hapa tuende mapumzikeni ili kina Muhammad waje wamalizie upande
Subiri subiri. Na baada ya
Si mimi nataka
wa nia.
hapo haya malizia.
nimalizie.
Malizie.
Na haiwezekani wakati wa swala ukavaa mpaka hapa alafu kuna watu wengi wanapenda hivyo, unavaa mpaka alafu huku anaacha.
Yaani Waislamu wengine wanakuja msikitini wamevaa mpaka hapa vesti tu uchafu.
Mwenyezi
Alafu al-inhirafu al-kathir an jihati al-qibla.
nini?
Al-inhiraf alkathir an jihati alqibla.
Zote hizo inshallah tutaongelea baada ya fasil inshallah.
Kina Muhammad ataendelea na nimesahau arkanu sala wa hiya 14, utakuja kuendeleza hao.
Mpaka hapo inshallah. Mpaka hapo inshallah, wapenzi watazamaji, tunaenda kwa mapumziko kidogo, alafu tutarejea na nyinyi inshallah.
14.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unasumbua kama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bado tuendelea kueleza Uislamu. Kwa hakika Uislamu ni itikadi, Uislamu ni ibada, Uislamu ni siasa, Uislamu ni uchumi, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, na hatimaye atakayefuata Uislamu hakika atapata furaha na mafanikio ya dunia na ya kesho akhira. Tuendelee kuwa pamoja kwenye kipindi chetu Huu Ndio Uislamu kwenye channel maarufu Africa TV. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio, kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala siyo mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Nyota za Kesho, tukiendelea nao ndugu zetu Ayman na Muhammad. Karibuni sana. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
Mimi naitwa Ayman Said. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa salam.
Mimi naitwa Muhammad Khalfan.
Naam, karibuni sana ndugu zangu. Ni bismillah inshallah, kama tulivyoacha ndugu zenu walikuwa wamefikia katika swala, tulikuwa tushaanza kuongelea kuhusu swala, na nyinyi inshallah mtachukua kutoka hapo na mtueleze zaidi kuhusu swala. Naam, Sheikh Ayman.
Qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu in qumtum lis-salati faghsilu wujuhakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahhiru wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum al-gha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydiyakum minhum wa aydiyakum ila al-marafiq wa aydiyakum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyatimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun.
Bismillah. La'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Naam, maana ya aya nini?
Ya ayyuhalladhina amanu, yani nyie ambao mmeamini, in qumtum ila salati, yani mkiinuka kwenda kuswali, faghsilu wujuhakum ila almarafiq, uso
Wujuhakum ila almarafiq, uso mpaka kwenye misukosuko. Soma vizuri.
faghsilu wujuhakum
Ishenu senu, he.
wamsahu biruusikum wa arjulikum ila alka'bayn.
Soma hiyo aya vizuri.
Baadaye nani hii,
Soma vizuri, soma tena vizuri.
faghsilu wujuhakum
Aha. Wa aidiakum.
wa aydiyakum ila almarafiq, na mikono mpaka
Kwa hivyo uso mwanzo, kisha mikono mpaka kwenye.
wamsahu biruusikum wa arjulikum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahhiru, yani mkiwa hamna udhu, fatahiru wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum alghaib, yani mkiwa
Naam. Ukiwa mgonjwa ama nini, basi mfanye tayammum.
kama
Naam, aya kwa ufupi inasema, inaeleza kuwa Kabla ya swala lazima tutawadhe. Ikatueleza shuruti za kutawadha. Vipi kutawadha? Kutawadha ni uso, sikio mpaka sikio, tushaongelea na mkono, lakini katika aya haikutaja katika udhu, sunanul wudhu. Na sunanul wudhu ni kama kuosha mikono, kusukutua, kupandisha maji kwenye pua, sio? Ama hizo ziko kwenye udhu?
Zipo.
Lakini mbona hazikutajwa? Kwa sababu hizo zilizotajwa ndio faradhi za alfurudul wudhu: kuosha uso, kuosha mikono, kupangusa kichwa na kupangusa na kuosha miguu. Hizo ni faradhi, ndio maana kwenye aya ziko na hizi zingine haziko. Sawa. Alafu akasema kama ni mgonjwa ama umetoka kwenye safari ama umepatikaniwa na janaba, basi kwa mfano maji hakuna, mufanye tayammum. Akaeleza kutayammum. Vipi kutayammum? Ni kupangusa uso na mchanga na kupangusa mikono peke yake. Hakuna kusukutua na mchanga, hakuna kupangusa nywele na mchanga. Sawa. Akaeleza hii yote ili ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anatufanya sisi kwa sababu anatupenda na si kufanya uzito kwetu sisi. Na akasema kuwa sisi hii ni njia yetu sisi kumshukuru yeye, kwa sababu aswala ndio njia ya imadu sisi kuongea na Mwenyezi Mungu kumshukuru, kwa sababu ni wajibu wetu kufanya hivyo, na tukifanya hivyo yaonyesha kuwa tumeshukuru na tunampenda Mwenyezi Mungu. Sawa. Na endelea.
Ile aya.
No, hayo ushakumalizia.
Aya.
Naam.
Na nyingine pia amesema qala ta'ala kuna salah wa aqima as-salata liduluki shamsi ila ghasqi al-layl inna qur'ana al-fajri kana mashhuda.
Muhammad. Aha. Aha. Allahu Akbar. Aha. Maana yake
Yani waqimu swala liduluki shams ila ghasqi al-layl wa qur'ana al-fajri, na mtu akisoma alfajiri kana mashhuda.
ila masakhi al-layl. Inna Qur'an. Hakika ya hiyo inashuhudiwa na malaika wa huwa wakati huo wanashuka. Umeambiwa baada ya salatul fajri usikimbilie kitanda, kaa kidogo usome Qur'an, kwa sababu wakati huo ndo riziki inagawanywa ya siku. Alafu inasema aya, swala zinaanza baina alfajiri baina mpaka usiku. Usiku ambao ni swala ni tano. Unajua swala tano? Nitajie swala zote na wakati wake.
Alfajr na ni hii asubuhi wa kabla haijachomoka jua, wa dhuhur jua likiwa limeshachomoka, wal asr yani jua liwe ndo lina aghrib,
Wakati gani? Hiyo ndo sasa alfajiri. Naam. Niko katikati. Na karibu kwa magharibi, naam.
na wal maghrib jua halipo tena, na wal isha usiku.
Kishizomo kabisa, naam kabisa. Sawa, hizo ndo, hiyo ndo swala ndo kaambiwa baina yasema mituluu kishamsi ila wasakil layl, sio? Hizo ndo swala. Naam, swala tano tulizonazo na wakati wake. Sheikh Muhammad.
Jamiu takaburati ghairu takabur al-ahram.
Maana gani? Hiyo yazungumzia kuhusu nini?
Wajibatu salah.
Aha, wajibatu swala.
Somo nyingine.
Nasoma nyingine.
Samia Allahu liman hamida.
Wajibatu swala kwanza tuanza na takbira, takbiratul ihram. Nia, kwanza na bismillah, nia, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar. Alafu endelea.
Samia Allahu liman hamida lilimami wa munfarid.
Aha. Aha.
Na tatu. Rabbana wala kwanza Rabbana walakal hamd. Alafu ya arbaa. Subhana rabbil azim. Khamsa. Subhana rabbil a'la fi sujud.
Naam.
Rabbi ighfir li baina sajad.
Rabbi ighfir baina sajdatain. Aha. Hiyo ni nadhani anajaribu kueleza vile swala inavyoanza. Swala inavyoanza yaanza na takbiratul ihram, Allahu akbar. Mikono unajua wapi baina wapi na wapi?
Hapa na
Baina ya kifua na kitovu. Aha. Kebu baada hapo tuoneshe.
baada hapo ukikabiri hivi una rukuu,
Allahu akbar, mikono upeleke juu, upeleke kwenye magoti.
baada samia Allahu liman hamida rabbana
Hamida.
Wafanya Allahu akbar, mikono sami Allahu liman hamida, mikono pia tunaweka hapo.
walakal afu sijda
Una sujudu papo. Aha. Ni vitu vinane vishike kwenye ardhi. Sunna Mtume ni gani hizo vitu vinane?
Alafu
mikono
Mikono mbili, Wajha na hii hapa, hii na hii. Sawa?
Iko chini.
Hiyo hesabu moja. Sawa. Vitu saba maalish, sorry. Vitu saba.
Aya
Magoti mbili
na miguu
na miguu mbili. Zile vidole ziwe hivi. Hiyo ndo ukamilifu wa sujud. Na tunachosema hapo ni nini?
na
Subhana rabbil
subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la mara tatu.
bihamdi. Tatu, naam.
Na pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, marru abnaakum bis-salati li 7 sinin wadribuhum 'alayha li 10 sinin wafarriqu bainahum al-madaji'.
Allahumma salli. Maana yake nini?
Yani wafundisheni watoto wenu swala li 7 sinin, kuna miaka 7.
Miaka 7.
Wadribuhum 'alayha li 10 sinin, na muwachape wa 10 sinin, kuna miaka ya 10 kama hawaswali. Wafarriqu bainahum al-madaji'.
Na watoe kama kuna wengine wasema watolewe wakishabaleghe vile. Hiyo 10 ni 10. Wakibaleghe mwa kidogo muoneshe kama nyinyi si wetu, kwa sababu baina ya kafir na muslim maana tofauti yake ni as-sala. As-sala huwa yatofautisha. Kwa hivyo huyo basi kama ambaye si Muislamu, al-farq at-tariqu sala si Muislamu, naomba mumtenge. Sawa.
Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amesema hivi, qul ud'u Allah au ud'u ar-rahmana ayyaman tad'u falahu al-asmaul husna wala tujhir bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila.
Anasemaje? Allahu Akbar. Muhammad, mwanzo umenyamaza sana.
Hapa nimra 7 watashahudu alawwal, halafu nimra 8 wajulusu lahu.
Waljulusu lao. Hizo ndio katika namna ya swala ambazo zote zinazungumzia. Baada ya sujud kuna kuketi baina sijda mbili. Baada ya hapo kuna atahiyatu. Atahiyatu kuna namna zake za kuketi. Sawa, unaketi kisha unafanya taslimu, unapiga unamaliza swala yako. Sheikh Muhammad. Muhammad, mimi leo mume amesema wewe leo utaongea sana kuhusu swala kwa sababu ndio mambo yako. Sasa mbona aibu?
Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana ahadukum yusalli fala yabsaq qabla wajhuhu fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qabla wajhuhu idha salla.
Sasa
Na hapo si amesema alikuwa umri yake inafika 10, kama swali si achapwe, kama hajaswali au atolewe ndani ya nyumba.
naam. Nyumba. Hiyo ni akibaleghe. Kama swali akibaleghe basi mnaweza kumtoa, mfarikishe, mumtenge, kwa sababu huyo si wenu tena, si Muislamu, kwa sababu alfarqu baina almuslim wal kafir ni swala. Sasa swala ndio, kwa hivyo huyo si Muislamu tena. Sasa ya nini mule naye mfanye naye vitu? Ndio tunaambiwa tuwatenge.
Na wengine mama wako ambao nendeni kwa swali wanasema haya, wanaenda chumbani wanafanya miguu yao inaumia, alafu wanakaa chini kuswali.
Wanaswali waketi. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, huwa yaarifu ma fi sudurina. Sasa wewe ukifanya hivyo kusudi, Mwenyezi Mungu anajua unafanya kusudi, na kama mfano umeumia kweli, Mwenyezi Mungu pia anajua wewe umeumia kweli. Sawa. Kwa hivyo kama utafanya umeumia kweli, haina shida, Mwenyezi Mungu akusamehe. Lakini kama unafanya mchezo, Mwenyezi Mungu atakuuliza.
Pia zipo fadilataini za salah. Alula anna salata ahabbu al-a'mali ila Allah. Suila an-nabi sallallahu alaihi wasallam ayu al-a'malu ahabbu ila Allah, qal as-salatu ala waqtiha.
As-salatu ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha, si as-sala peke yake, ni as-salatu ala waqtiha.
Athania,
Wewe uweze ukaswali ala asri baada ya isha, ndio swali asri yako, hiyo si swala tu ala waqtiha. Kwa hivyo yako itakuwa bado haijafikia lengo la kuwa inapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikitaka ipendeze ni uswali wakati wake na uswali vizuri kabisa, ukiwa katika hali nzuri.
pia ukiwa umelala alafu ukaamka, je, magharibi.
Hiyo Mwenyezi Mungu anakusamea. Vitu viwili, an-nisyan wa naum. Ukiwa umelala mpaka utakapoinuka ndio mtu yuandika madhambi yake. Sasa kama umeinuka magharibi, alasiri nipita, ukiswali Mwenyezi Mungu hakuulizi kwa sababu nini? Ulikuwa umelala. Na mtu akiwa amelala haulizi, haandikiwi. Malaika ameinua kalamu yake. Kama umelala huandikiwi dhambi wala thawabu. Sawa. Alafu ingine an-nisyan. Kwa mfano umekwenda umecheza mpira, umesema wacha nicheze mpira, ikifika asri nitakwenda nitaswali. Ikifika asri ukasahau kabisa, ukasahau adili, yani Mwenyezi Mungu amekusahaulisha. Sawa.
Mwenyezi Mungu atakuwa amekusamehe. Lakini kama wacha nikacheze mpira nitaswali baadaye, nitaswali baadaye, basi kwisha. Mwenyezi Mungu atakuuliza kwa nini umefanya hivyo.
Na pia thania atatahur min alithmi washar, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Inatu Allah sasa
ara'aytum law anna nahran bibabi ahadukum yaghtasilu minhum fi kulli yawm 5 marrat hal yabqa min dirnihi shay? Qalu la ya rasul Allah. Qala kadhalika as-salawatu al-khamsa yamhu bihinna al-khataya.
Mashaallah, Allahumma amin. Angalia mtu akiwa mtu akiwa yuogelea, wacha mara tano, mara tano nyingi. Wewe ukiwa mara mbili tu, asubuhi pite uoge, mchana uoge vizuri kabisa, utakuwa kweli utabaki mchafu wewe? Utakuwa umeamka msafi, umelala msafi. Sasa sisi tumepewa khamsa salawat zinatulinda na maovu ya kila aina. Mimi sasa ni swala ya alasri, sasa hivi maghrib, sawa, siwezi fanya, yani siwezi fanya maasi. Nasema nitafanya maasi alafu sasa hivi naenda kuona na Mwenyezi Mungu wangu, nitakuwa nina haya. Sasa hivi nitaenda kuona na Mwenyezi Mungu wangu, alafu mimi nafanya, kwa mfano nafanya madhambi fulani, nimefanya kitu chochote kibaya baina ya swala hizo mbili, utakuwa waogopa huwezi kufanya, kwa sababu saa nyingine unafikiria nitafanya hivi sasa hivi nidanganye, alafu enda swali wakumbuka astaghfirullah, mimi nadanganya, alafu ujue wakati huo wewe amini kuona na Mwenyezi Mungu, utakuwa ya kupunguza, utakuwa ufanye tena dhambi, uogopa mimi nitafanya dhambi sasa hivi alafu naenda kumuona Mwenyezi Mungu wangu, unanipata? Alafu na nyingine ni kwa kila saa ukitawadha wajisafisha na madhambi, kwa sababu tunaambiwa mpaka maji yakauke. Alafu ukirukua dhambi zako za mwaika, ukisujudu dhambi zako za mwaika. Inatufanya wasafi kijismu na wasafi katika dini yetu, yaani katika madhambi zote tunajisafisha kwa swala peke yake. Mwenyezi Mungu anavyotupenda, Allah atujalie janna, amin.
Na pia nani hii pia nini swala yani nimeshasahau.
Muhammad,
Na kuna wengine wakiendesha kama baskeli hapo, kama ni magharibi, kama huyo shekha anauswalisha masjid, anawaambia sasa hivi magharibi njooni mswali masjid, alafu anasema haya, alafu akiingia yule shekh ndani ndo anacheza anacheza, akimaliza kuswalisha anaweka baskeli anafanya wanaswali.
swala linapita. Subhanallah. Mwanzo wa kitu tujue swala ni inachukua dakika ngapi? Ile ndefu kabisa
Dakika ile ndefu kama
kabisa, kama Isha dakika ngapi?
2.
No, nasema Isha dakika kama 10, nyingi sana. Isha inachukua dakika 10, sawa? 10, wengine wafikisha, ikiwa nyingi kabisa kabisa tuseme 15. Sasa dakika, wachana na hiyo, Isha ni dakika 10. Wewe uweza ukaacha baskili, angalia swala ukiswali na wakati wake na jamaa unapata 27 daraja, sio? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema. Sasa kwa mfano uambiwe na mwalimu, njoo upewe shilingi 1000 ama uende ukacheze, utachagua gani katika hizo mbili? Njoo uchukue pesa 1000 ama uende ukacheze, utachukua gani?
Mimi
Wewe
kwanza
Muhammad, wewe utafanya nini?
aya, mimi
Baina ya kucheza shilingi 1000, si shilingi moja, 1000.
nitachukua shilingi 1. Shilingi 1000
Na wewe Muhammad
Hivyo hivyo.
utocheza? Utocheza. Sasa swala ndio hivyo, huende kuchukua pesa ambayo itakununulia vitu, bali itakuchukulia kitu ambacho utapata nao janna yako. Kila mtu ukimuuliza hivyo pesa na nini, atachagua pesa. Kwa sababu nini? Pesa yuaziona, atazitumia. Lakini katika swala hawaoni kama kuna thawabu. Unajua, kwa vile hatuioni kama tunapata thawabu na Mwenyezi Mungu, hatujui fadhila ya swala, ndio tutachagua michezo. Sasa angalia wewe umekimbilia pesa, jua mkuu wa Mwenyezi Mungu akikuita kwenye swala yake kuna kitu anakupatia, anakupatia janna yake. Pesa haiwezi kununua janna. Sasa wewe baina ya janna na baskili, sasa utachagua gani?
na utachukua janna.
Basi kwa hivyo kila mtu ni afaa ajue kuwa swala ina vitu ndani yake, si ati swali tu basi saa kila ni uswali. Ukishamaliza kuswali nenda kaendelea na mchezo wako. Swali ukimaliza, dunia iende nini, michezo haiishi, baskili haipotei, mpira hauishi, sijui nini, zote hizo haziishi, ila swala ina wakati yake. Uswalini na wakati wake, kusudi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Kwa hivyo ikifika wakati wa swala, simamisha kilichokuwa ukifanya, simamisha chochote ulichokuwa ukifanya, kwa nikicheza PlayStation, kwa sijifanye kifanya nini, zote simamisha. Dakika 5 tu, ingia msikitini, swali, toka, rejea, ufanye kile ulichokuwa unafanya, utakuja pungua lolote. Sawa, tufanye na kila saa pia wakumbushe na wenzako na wenzako, ili nini iwe makumbusho mazuri. Sisi tumesifika kwa kukumbushana.
Na pia nani hii Yani kuswali ala wakati amesema hivyo kwa sababu pia unawezekana ukasema mimi nitaswali baadaye, afu hapo hapo akakujia malakul mauti akakutoa roho. Sasa bora tu uswali hapo sasa hivi ili akikujia wewe umesha nani.
Subhanallah. Sasa hivyo tushaswali. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia uingie peponi. Alafu swala inakinga kila kitu na kila yani hata sijui niseme tena ni Muhammad, tuambie kuhusu swala.
Swala.
Wala
Yani kuhusu swala nini kuswali?
Swala. Yoyote wewe kitu chochote tupe maalumati kuhusu yani maswala, wudhu yake.
Aya.
kuni adhana kwa anasema hayya ala salah
Hayya ala swala, hayya ala alfalah.
falah,
Maana hayya ala alfalah maana nini?
Yani tuendeni yani kuaflih.
Aflih maana nini?
Yani kushinda.
Kushinda. Kushinda. Hayya ala swala, sema wewe huelewi swala maana yake njoo uswali, huelewi. Sasa waambia hayya ala falah, njoo upate ushindi, njoo upate ushindi huu ambao sisi tupigania. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii dunia sisi ni kama wapita njia. Fanya kama wewe ni mgeni, sisi ni wapita njia, hapa sio makao yetu. Ndio maana utasikia mtu amekufa, mtu amekufa, mtu amekufa. Lakini ukiingia mwisho baada ya kufariki hapa ndio mwisho wako, hutowahi tena fariki tena, kwa sababu baada hii ni njia. Tukishakwenda darain, aidha janna au nar, hapo hakuna tena kufa. Sasa kabla ya kufa katika kufa, kabla kufa hakikisha umefanya amali zako nzuri, ili ukisha kufa upate Jannatul Firdaus au majanna yote katika janna za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie minhu. Sawa? Sasa ndio hii dunia mfanye tu ni wapita njia.
alafu.
Swala wakati wake, sijui saum, sijui nini, kila kitu ifanye vizuri ili tupate janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitu cha kwanza atakachoulizwa binadamu baada ya kufariki ni nini?
Awal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salat.
Hasabu yawm as-sala, as-sala idha salaha
Idha salaha salatuhu.
salaha amaluhu kullu, so, zote ikivunjika swala yako basi na wewe si mambo yako yamevunjika, kwa sababu swala ndio kitu muhimu. Kwa hivyo swala yako ikiwa nzuri, inshallah utaingia janna. Mwenyezi Mungu ajalie minhum. Sawa?
Na pia udhu na nihi idhaa a'dha'ul wudhu yawm al-qiyama.
Zitang'ara. Sio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zitang'ara zile parts ulipokuwa ukitawadhia, uso, nywele huku.
Kama alivyo inna ummati yawm al-qiyama gharran muhjalina min athari al-wudhu faman istata'a minkum an yutila gharratahu falyaf'al.
Talina minallah ambaye ataweza kuongeza. Tumeongelea hii, tumesema wengine wafanya mpaka hapo kwa sababu Mtume amesema ila almarfaqain, na aya ya Mtume imesema hivyo, lakini hadithi imesema uweze kuongeza. Kwa hivyo watu wanastadili na hadithi, saa nyingine mtu anaongeza kwa sababu nini hadithi inasema hivyo, lakini aya ya Mwenyezi Mungu imesema mpaka hapo. Na mpaka hapa naona inshallah tukomee, tuendelee wiki ijayo inshallah. Ni mimi wako Abdul Majid Athman, tuendelee na kipindi chetu inshallah wiki ijayo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.